Fred Matiangi baada tu ya kuweza kurejea hapa nchini Kenya mapema hivi leo. Kumbuka Fred Matiangi ambaye pia amekuwa out of the country for more than 2 years, tuseme tu almost 3 years vile, ameweza tu kuweza kurejea asubuhi ya leo ama usiku tu wa kuamkia mapema hivi leo na kuweza tu kuweza kutoa statement yake ya kwanza baada tu ya kuweza kurejea hapa nchini Kenya. Kumbuka tu ni baadhi ya watu ambao pia wania tu urais 2027 ama wanatarajia kwamba watakuwa na nia tu urais ama kuweza kuannounce kwamba watakuwa na nia urais 2027. Na baada tu ya kuweza kuwasili ameweza kujipata pabaya kwa mara nyingine. Kumbuka tu mara ya kwanza nyumba yake iliweza kuwa raided akiwa tu hapa nchini Kenya, wakati ambao pia William Ruto tu aliweza kuingia kama rais, wakisema tu ya kwamba Fred Matiangi alikuwa mmoja wa watu ambao pia aliweza kuhusika pakubwa zaidi kuweza kumpinga William Ruto katika kampeni zilikuwa ambazo pia zilikuwa zimeisha za mwaka wa 2022, na ni kitu ambacho pia kiliweza kumfanya tu Matiangi akaweza kuenda out of the country. Na baada ya kuweza kurejea, breaking news zina sambaa pale katika social media ikisemekana tu polisi tu wameweza kujaa nje ya nyumba ya Dr. Fred Matiangi baada tu ya kuweza kuwasili mapema hivi leo, lakini haijasemekana ni kipi ambacho pia kinaendelea kule katika nyumba ya Matiangi, kwa sababu tu aliweza kuwasili mapema hivi leo, ama watu pale katika Twitter wakisema kwamba labda Ruto anafia Matiangi kusimama urais 2027. Kumbuke si mara ya kwanza Fred Matiangi nyumba yake kuwa raided. Aliweza nyumba itakuwa mara yake ya pili nyumba yake kuwa raided, lakini tu hii inashangaza watu wengi kwa sababu tu Matiangi ameweza kuwasili mapema hivi leo. Na unakumbuka tu the last time alikuwa ameweza kumwambia kwamba kama anataka tu nyumba yake isikuwe raided ama wasimchunguze zaidi, aweze kunyamaza kabisa ama asiongelelee mambo ya siasa kabisa, lakini tu ameweza kurejea hapa nchini Kenya na kuweza kukutana tu na viongozi mapema hivi leo asubuhi wa kutoka kule Kisii, kitu ambacho pia kimeweza ku raise alarm katika tu serikali na pia tu katika political scenes ambazo pia tutakuwa tunamuona hivi siku za karibuni tu akianza campaign za kwake, na ni kitu ambacho pia labda ndio kinafanya serikali kwa sasa hivi ina pay attention na yeye zaidi, kwa sababu ni baadhi ya watu ambao pia inasemekana kwamba watakuwa competitor wa Rais William Ruto ifikapo 2027. Na kumbuke tu katika last general election mtu ambaye pia alimpinga William Ruto sana alikuwa Fred Matiangi, ambaye pia alikuwa target kubwa ya William Ruto wakati ambapo pia aliweza kuchukua tu serikali, lakini kitu ambacho pia Matiangi tu kiliweza kumforce akaenda out of the country, na baada tu ya kuweza kurejea ameweza kujipata pia wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafollow kuweza kuangalia kama polisi watakuwa withdrawn katika nyumba yake kule Karen ama itakuwa kwaje. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.